Tunasonga mbele, siku ya kwanza leo ya semina, mwanzo mpya. Amen. Mwanzo mpya, mwanzo mpya ni mwanzo mpya, na leo ni siku ya kwanza. Semina inasema mwanzo mpya. Haleluya, mwanzo mpya, na tunasonga mbele. Mwanzo mpya ni mwanzo gani? Tutajifunza kwa kufuatana na hatua ama vipengele kuanzia cha kwanza siku ya leo mpaka cha siku ya saba. Mwanzo mpya. Tunapozungumzia mwanzo mpya katika Bwana, maana yake ni uanzilisho wa jambo kwa namna nyingine au kwa namna mpya. Na tunaposema mwanzo mpya katika namna ya leo hii, jambo gani ambalo kwako limekuwa ni jambo gumu ambalo limeshindikana? Mungu anao mwanzo mpya wa kuifanya likawezekana.
Amen.
Kuna wakati ambao watu wanajiona wako kwenye hatari fulani au mazingira fulani magumu. Katika mazingira hayo Mungu huanzisha mwanzo mpya.
Amina.
Kwa mfano, mazingira ya kina Meshaki, Shadraka na Abednego katika tanuru la moto, wale watu ambao walikuwa wakiwashuhudia watu hao wametupwa ndani ya tanuru, hawakujua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuleta mwanzo mpya wa kuishi kwao.
Amen.
Wanaposema ufe, siku ya kufa ndiyo siku ya Mungu anaanzisha mwanzo mpya wa kuishi kwako.
Amen.
Siku ya wewe kukuangusha chini ndiyo siku ambayo Mungu anaanzisha mwanzo mpya kukusimamisha.
Amina.
Wakamshika Danieli wakamtupa katika tundu lenye simba au shimo lenye simba wakali. Walijua ni mwisho kwamba atafia mle, lakini kumbe Mungu anasema hivi, watakapokutupa mimi nitakupa mwanzo wa maisha mapya tena utaishi. Ulimwengu uliharibika, Yesu akatuletea mwanzo mpya. Baada ya ulimwengu kuharibika, tunaona Mungu akaachilia kitu kinachoitwa gharika. Gharika ilipopiga ulimwengu, watu wote wakafa, ikabaki familia ya Nuhu peke yake. Lakini ndani ya kubaki kwa hii familia, kumbuka ya kwamba hakuna tena mwanadamu mwingine. Mungu alianzisha mwanzo mpya wa ulimwengu, mwanzo mpya wa wanadamu. Akawaambia Nuhu, mkazae sana, muongezeke, mwijaze nchi. Neno lile lile ambalo alilisema kwa Adamu na Hawa ulikuwa ni mwanzo mpya.
Amen. Amina.
Yawezekana kwenye familia yako kuna vitu haviendi kwa sababu haujaupata mwanzo mpya, bado unaishi katika mambo ya kale, mambo ya zamani yenye vifungo vya kiukoo. Lazima tuondoke kwenye yale mambo, tuingie kwenye mwanzo mpya wa kukombolewa kwa damu ya Yesu, mwanzo mpya
Amen. Amen. Amen.
wa kung'arishwa, wa kutenganishwa na maagano, kutenganishwa na madhabahu.
Amina. Amen. Amina.
Tutakuwa na mwanzo mpya, hatutayaishi ya mwaka huu.
Amen.
Tutakuwa na mwanzo mpya wa kuuendea mwaka ujao, kwa kutawala, kwa kumiliki, kwa kufanikiwa.
Amen. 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 Amen.
Lazima tuwe na mwanzo mpya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vimesimama kwenye ukoo fulani, vimekuwa ni vitu ambavyo vimezoeleka, matatizo ya kufanana, kwa sababu haukumuomba wewe Mungu kuweza kuachilia mwanzo mpya, ukoo huu ujengwe upya, kombolewe kwa damu ya Yesu, toke kwenye maagano.
Amina.
Bado tunaishi katika mambo ya zamani, hatuishi katika mwanzo mpya. Kwa hiyo tutamwambia Mungu, kama ni masomo yawe na mwanzo mpya.
Amen.
Alikuwa anafeli, yatosha, atafaulu.
Amen.
Kama ni biashara iwe na mwanzo mpya.
Amen.
Kama ni uchumi uwe na mwanzo mpya.
Amina.
Kama ni kazi iwe na mwanzo mpya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kiwe na mwanzo mpya. Nilikuwa sifanikiwi, sasa nafanikiwa.
Amina.
Kwa kuwa kuna kitu ambacho kinaitwa uzamani, ule ukame unaondoka.
Amen.
Maandiko yanasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe, ya kale yamepita, sasa amekuwa nini?
Kipya. Mapya.
Mapya. Mwanzo mpya ndio tunaotaka. Kazi ya mtu iwe na mwanzo mpya.
Amina.
Ilikuwa ikiyumba, sasa haiyumbi.
Amen.
Biashara ilikuwa ikiyumba, sasa haiyumbi.
Amina.
Uchumi ulikuwa ukiyumba, sasa hauyumbi.
Amen.
Kila kitu kiwe na mwanzo mpya.
Amina.
Maelewano yawe na mwanzo mpya.
Amen.
Walikuwa hawaelewani, sasa wanapatana.
Amina.
Tulikuwa tuna shida, sasa hatuna shida.
Amina.
Tulikuwa tunateseka, sasa hatuna mateso.
Amen.
Kwa sababu kila hatua itaanzishiwa mwanzo mpya. Haleluya.
Amen.
Kila hatua itaanzishiwa mwanzo mpya.
Amina.
Leo tutaangalia kwa habari ya jinsi Mungu alivyotuletea mwanzo mpya.
Amen.
Alafu baada ya hapo tutashughulika na mambo yote ambayo yaliuharibu huo mwanzo mpya ambao Yesu alituletea. Kwa sababu Yesu alikuja kutuletea mwanzo mpya.
Amina.
Lakini mharibifu alipokuja akatuondoa katika mwanzo mpya, tukarudi katika yale yale ya zamani, maagano, vifungo na kila namna mbaya ambayo inatokana na shetani. Ulimwengu ulipoharibika, Mungu alitumia ufahamu gani kutengeneza mwanzo mpya katika ulimwengu?
Amen.
Wanadamu, kila mwanadamu alikuwa mwovu, mchafu, ana dhambi. Maandiko yanasema aliyetenda dhambi ni Adamu na Hawa, lakini wote wakahesabiwa makosa, hata wale ambao hawakutenda, kwa sababu chanzo cha Hawa ni Adamu na chanzo cha Hawa ni Hawa. Sasa Hawa ndiye mama wa Hawa na Adamu ndiye baba wa wanadamu wote. Maana yake ni kwamba hii ni damu moja. Kila aliye mwanadamu alihesabiwa ana dhambi. Maandiko yanasema kosa la mmoja limesababisha wote kuhesabiwa kuwa na dhambi, lakini haki ya mmoja, Yesu Kristo, wote wakahesabiwa kuwa na haki. Ongea na mtu.
Amen.
Wote wakahesabiwa kuwa na nini? Na haki. Mungu alitumia nini? Alifanyafanyaje kutuletea mwanzo mpya? Ilibidi aingie gharama kutuletea mwanzo mpya, kwa sababu dunia imeharibika. Dunia imeharibika, wanadamu wote ni waasi. Baada ya hapo utanielewa, nitakupeleka tu mpaka kwenye familia yako. Mwanzo mpya unajengwaje?
Amina.
Mwanzo mpya ukoje?
Amen.
Kuna familia mpaka leo zinaishi kwenye mambo mabaya kwa sababu hazina mwanzo mpya. Zinaishi bado kwenye yale mambo ya zamani. Zinaishi kwenye zile madhabahu. Zinaishi bado kwenye yale maagano. Zinaishi bado kwenye yale makafara ya sadaka za giza. Lazima tuwe na mwanzo mpya. Yawezekana kazi yako imefarakanishwa na wewe, imetolewa sadaka au makafara kutenganishwa na wewe, iwe ukame. Biashara yako iwe ukame, elimu kwako kuwe ni ukame, kati ya ndugu na ndugu kuwe na ukame, hawaelewani. Kila ambacho unafanya au wanafanya ndani ya familia yeyote yule, hakuna jambo litafanikiwa, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo vimeushikilia ule uzao. Lazima tuweke mipaka, alafu tuwe wapya sisi na hatua zetu.
Amen.
Tukawe na mwanzo mwingine.
Amen.
Tukaanze sasa upya, kwa maana ya mwanzo mpya.
Amen.
Kazi ikawe na mwanzo mpya.
Amen.
Biashara ikawe na mwanzo mpya.
Amen.
Usiwe tena katika namna ya kutokufanikiwa.
Amina.
Kila kitu cha kwako kiwe na mwanzo mpya.
Amen.
Haleluya.
Kiwe na mwanzo mpya. Tusome kitabu cha Waefeso sura ya 2. Baada ya hapo nitakupeleka kwenye kipengele cha kwanza. Bado naelezea maana ya mwanzo mpya. Waefeso ile sura ya 2. Waefeso sura ya 2 itasoma mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bado nazungumzia nini maana ya mwanzo mpya. Maandiko yanasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tumechafuka sasa, tumeharibika. Maandiko yanasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sasa kama tulikuwa wafu, nini kifanyike? Nini kifanyike? Maana yake aje Yesu atutengenezee ufufuo, mwanzo mpya wa kuishi tena, maana ni wafu. Sasa hii nitaileta kwenye nyumba yako, kazi yako imekufa. Tutasema hapo mwanzo ulipoanza kazi au biashara imekufa sasa. Kwa hiyo lazima ipate ufufuo, iwe hai. Huo ndio mwanzo mpya wa kazi yako, mwanzo mpya wa elimu yako.
Amen.
Kama ulisoma kwa shida, basi isiwe hivyo tena.
Amen.
Kwa sababu tunataka mwanzo mpya, isiwe tena tusome kwa shida, no, tusome bila shida.
Amen.
Kama ulifanya biashara kwa shida, basi isiwe hivyo tena.
Amen.
Kwa sababu ufufuo wa biashara unakwenda kupatikana.
Amen.
Tutaamsha kila kitu kilicholala kiwe na upya, kifufuke, kiwe na mwanzo mpya.
Amen.
Mifupa mikavu iliyokufa miaka mingi, Ezekieli akaambiwa na Mungu ifufue hii mifupa ikawe wanadamu. Ni mifupa, lakini nataka nitengeneze mwanzo mpya wa kuishi kwa mifupa hii.
Amen.
Yawezekana kazi imekufa, biashara imekufa. Ndiyo, unafanya kazi na biashara, lakini imekufa kwa sababu unachokipata na muda unaotumia haviendani, kwa sababu unachopata ni kidogo, maana kazi imekufa. Unafanya kazi lakini hiyo kazi imekufa. Unafanya biashara lakini imekufa. Unasoma masomo lakini yamekufa, uelewe. Elimu yako imekufa, unagangamana nayo kwa sababu imekufa. Lazima kila kitu, kwa sababu shetani kazi yake ni kuachilia ufu katika yote ya mwanadamu, na kazi ya kuhani leo, Nabii Baraka, ni kuachilia ufufuo, kuachilia uhai, kuachilia pumzi katika hatua za mtu.
Amen.
Hiyo ndo maana ya mwanzo mpya.
Amen.
Kilichokuwa kinasuasua kisimame, kiwe na mwanzo mpya wa kuwa imara.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili ile sura ya 5. Wakorintho wa pili sura ya 5. Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 17 itakwenda hadi 21. Sura ya 5 mstari wa 17 hadi 21. Wakorintho wa pili ile sura ya 5 na mstari wa 17 hadi mstari ule wa 21. Nitasoma mpaka hapo. Kuna jambo nataka ujifunze kwa habari ya mwanzo mpya. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Nitarudia tena Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Sasa huyu ni mtu, ni nani? Ni mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Sasa huyu ni mtu, huyu ni mtu. Yesu amesema hivi, tutafanya mambo makubwa zaidi ya aliyoyafanya, si ndio? Sasa mimi leo nasema hivi, huyu ni mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa ya kale ndani ya huyo mtu yanakuwa yamepita, maana yake hayapo, alafu yanakuwa mapya ndani ya mtu.
Amen. Amen.
Sasa leo hii tunaweka kazi, kazi ikiwa ndani ya Kristo, biashara ikiwa ndani ya damu ya Yesu, inakuwa biashara mpya.
Amen.
Masomo yakiwa ndani ya damu ya Yesu yanakuwa masomo mapya.
Amen.
Ufahamu na akili ya mtu ikiwa ndani ya Kristo inakuwa mpya.
Amen.
Ule ukale uliopo ndani ya akili ya mtu unaondoka, kule kusahau, kusoma uelewi, ile hali inatoka.
Amen.
Alafu tazama, akili inakuwa mpya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Anayenielewa afanye namna hii. Haleluya.
Amen.
Nitarudia tena mstari wa 17. Nataka uelewe mstari huo jinsi ya kuutumia. Sura ya 5 Wakorintho wa pili mstari wa 17. Nitaenda mpaka 21. Maandiko yanasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Baada ya kuandika uniangalie. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini ni mtu akiwa ndani ya Kristo anafanyika kiumbe kipya. Na semina yetu tunasema mwanzo mpya. Sasa ni jambo gani ambalo haliendi, limekosa upya ndani yake? Sasa huyu ni mwanadamu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, alafu ya kale yaliyopo ndani yake yanapita, maana yake yanaondoka, alafu tazama yanakuwa mapya.
Amen.
Maana yake mtu anakuwa mpya. Kwa nini wewe uwe mpya? Kazi yako iwe ya zamani, mshahara wako uwe wa zamani, biashara yako iwe ya zamani. Sasa huyu ni mtu akiwa ndani ya Kristo anafanyika kiumbe kipya. Leo tunaichukua kazi iwe ndani ya Kristo, biashara iwe ndani ya damu ya Yesu, alafu ifanyike mpya.
Amen.
Tazama ya kale ya chuma ulete, ya kutokufanikiwa yanapita, yanakuwa mapya. Yapi? Mafanikio, kufanikiwa, kustawi ndani ya unachofanya.
Amen. Amen.
Hiyo ndo tafsiri ya mwanzo mpya.
Amen.
Unapoona kuna jambo haliendi, kuna ukale ndani yake, jambo hilo linapaswa kuweza kutengenezwa upya. Kama ni line unairenew, sema kurenew.
Amen. Kurenew.
Maana yake ni kwamba unaifanya kuwa mpya, lakini ni ile ile. Sasa kazi yako ni ile ile, biashara ni ile ile, haina haja ya kubadili, lakini ifanye kuwa mpya, itengenezee mwanzo mpya. Ilikuwa ndio haikupi matunda, lakini sasa ikakupe matunda, kwa sababu vile ambavyo ni ukale, uzamani ndani ya kazi na biashara vinatakiwa kupita, alafu tuseme tazama, yamekuwa mapya.
Amen.
Ya kale yamepita ndani ya biashara, ya kale yamepita ndani ya kazi, ya kale yamepita ndani ya familia, ya kale yamepita ndani ya ukoo. Tazama, yamekuwa mapya, na hayo mapya ni uzima wa milele, mapya ni mafanikio, mapya ni baraka ya Mungu, mapya ni damu ya Yesu. Bado nafafanua title ya semina, sijaanza kipengele. Haleluya.
Amen.
Mwanzo mpya. Jambo lolote lisilofanikiwa lina mambo ya zamani, na ya kale yamepita, manake ya shetani, ya ibilisi yameondoka, alafu mapya ni Yesu, yanayoambatana na yeye yanaitwa mapya. Ya zamani yanayoambatana na mharibifu Ibilisi yamepita.
Mungu alimtuma mwana duniani kuja kututengenezea mwanzo mpya, kuturenew, ya kale yaondoke, alafu yawe mapya.
Amen.
Kama tulikuwa tunaishi kwa namna mbaya, tuishi vyema.
Amen.
Tulikuwa hatujahesabiwa haki, tuhesabiwe haki.
Amen.
Neema ya Mungu haikuwepo, ikae juu yetu.
Amen.
Tulitengwa na Mungu kwa kiambaza cha kati, kibomolewe.
Amen.
Alafu tuwe watu wa nyumbani mwake Mungu. Sasa tulikuwa viumbe ambavyo ni chukizo mbele za Bwana, lakini kwa chanzo cha Yesu akatufanya kuwa wapya, akatuletea mwanzo mpya wa kuitwa wana wa Mungu,
Amen. Amen.
wa kuitwa ni watu wenye nguvu,
Amen.
wa kuitwa ni watu wanaonena kwa lugha, wenye kuona maono, wenye kutabiri, wenye kuota ndoto, wenye kufanikiwa.
Amina, amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Kwa hiyo akatuletea mwanzo mpya. Nitaendelea kusoma mstari wa 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Huu ndio mwanzo mpya Mungu alituletea.
Amen.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo, mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Amen.
Sisi kama unasoma maandiko naelewa. Leo tutazungumzia mwanzo mpya ulivyokuja duniani kwetu sisi. Alafu kwa kupitia chanzo hicho hicho cha sisi kufanywa wapya, tukavifanya vitu vyetu kuwa vipya, kuwa na mwanzo mpya.
Amen. Amina.
Tulifanywa upya kwa kupitia vitu gani? Tutavitumia na sisi, kazi iwe mpya, biashara mpya, uchumi mpya, hatua mpya, afya mpya, hatua mpya, kila kitu kiwe kipya.
Amen.
Kwa hiyo tutaachilia upya katika kila jambo likainuke.
Amen.
Haijalishi limekuwa kavu, mfano wa mifupa mikavu, lakini bado tuna vinywa vya kinabii kutabiri. Upepo ukae kama pumzi, tuamuru ufufuo tena. Lazaro akafa, lakini Yesu akamtengenezea mwanzo mpya wa kuishi. Nini kilichokufa cha kwako? Kama kazi imekufa, je, Lazaro hakuwa zaidi ya kazi yako? Ukichukua thamani ya kazi yako na Lazaro, Lazaro ana thamani kubwa kwa sababu ni mwanadamu.
Amina.
Ikiwa Lazaro alifufuka akawa na mwanzo mpya, vipi kuhusiana na biashara yako? Inashindwaje kuwa na mwanzo mpya? Mtu aliyekufa akaoza, ananuka sasa siku 4, lakini Yesu akasema hapana, nitaondoa ile harufu, nitaondoa kule kuharibika kwa Lazaro, ninamtengenezea mwanzo mpya wa kuishi tena, akafufuke awe hai.
Amina.
Kama mwanadamu aliyeoza ananuka anaweza kuishi tena, vipi kwa habari ya hatua zetu? Vipi kwa habari ya maisha yetu sisi? Kumbe kuna namna ambavyo Mungu ana uwezo wa kutuumbia, kututengenezea mwanzo mpya katika maisha yetu. Na sio maisha tu, hata katika mambo yetu mengine Mungu ana uwezo wa kusema sasa kazi yako haikuwa ina faida, sasa iwe ina faida. Biashara ilikuwa haina faida, sasa ianze kuwa na faida, kwa sababu Mungu anatengeneza mwanzo mpya.
Amen.
Tunataka tuingie mwaka ujao tukiwa na mwanzo mpya. Ikiwa haukufanikiwa huku ulinung'unika, basi nenda ukawe na amani kule, maana tutakwenda si katika ukale, si katika yale ya zamani, tutakwenda katika namna ya haya mapya yatokayo ndani ya Kristo.
Amen.
Mimi na kazi yangu, mimi na biashara, mimi na familia, tutaingia ndani ya damu ya Yesu, alafu tufanyike wapya sisi na maisha yetu na kazi yangu na biashara yangu na elimu yangu na mshahara wangu, alafu nione, je, hakutakuwa na mabadiliko? Lazima kila kitu kiwe na mwanzo mpya, maana yake kiweze kurinyuliwa, kiwe kipya, kwa sababu kuna namna ya kuwa hai kwa kitu kilichokufa na kile ambacho ni dhaifu kikawa na nguvu tena. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akatuletea mwanzo mpya kwa kutupatanisha. Tulikuwa hatuna kabisa mahusiano na Mungu, yalipotea. Maandiko yanasema ninyi mlitengana na Mungu, na kwa sababu hiyo mlikuwa ni watu ambao hawapo kwenye ahadi ya maagano ya zamani ya Israeli. Tukawa ni watu ambao ni wana wa kuasi, maanake wana wa Ibilisi. Lakini kwa kuja kwake Kristo, palipokuwa na magonjwa, palipokuwa na uharibifu, maandiko yanasema kwa kupigwa kwake ninyi mlipona. Ilibidi yeye aje tubadilishane, uzamani wetu uwe ndani yake, alafu upya wake uwe kwetu. Maandiko yanasema akaja akabeba sikitiko letu, akabeba maumivu yetu, akabeba mabaya yetu. Aliyekuwa hana dhambi akamfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupatanishwe na ufalme, maana ufalme ulitukataa. Kwa hiyo Yesu akatuletea mwanzo mpya, akajitolea. Na baada ya hapo akasema hivi, nimewaachia ninyi kielelezo, fanyeni hivi kila mkutanapo. Akamimina mvinyo akasema, hii ni damu ya kwangu, fanyeni hivi, na huu mkate ni mwili wangu, fanyeni hivi kila mkutanapo. Kwa hiyo endeleeni kufanya upya kwa kila kitu na kwa kila familia. Lazima tuwe wapya sisi na mambo yetu kwa jina la Yesu. Lazima tuwe wapya. Haleluya. Lazima tuwe wapya. Hiyo ndio maana ya mwanzo mpya. Haitoshi tusome kitabu cha Waefeso. Nenda tena kitabu cha Waefeso sura ile ya pili. Nataka tusome kuanzia mstari wa 11 hadi mstari huo wa 22. Waefeso sura ile ya pili mstari wa 11 hadi mstari wa 22. Sura ile ya pili Waefeso mstari wa 11 hadi mstari wa 22. Nataka nikufafanulie nini maana ya mwanzo mpya. Maandiko yanasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Hebu kila mtu sema hamna Kristo. Na mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Niangalie kwanza. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Kristo, hamna Mungu. Kuna mambo matatu tuliyakosa. Tumaini hatuna dhidi ya sisi kumtumaini. Tumtumaini nani? Hatuna tunayemtumaini, hayupo. Tumaini halipo. Alafu hatuna Kristo na hatuna Mungu, maandiko yanasema. Wala hatupo katika ahadi ya maagano ya Israeli ambayo Mungu aliagana na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kwamba sisi tu wazao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini tumeondoka kwenye yale maagano Mungu aliyoagana nao na hao watu. Tumeondoka ndani ya hayo maagano aliyoagana nao. Nasema na kumbukeni, mlikuwa wafu ninyi, hamkuwa na Mungu. Yawezekana, nisikilize, yawezekana kazi yako, biashara yako, mambo yako, hatua zako hayajapatanishwa yote hayo na Mungu.
Kama ambavyo sisi hatukuwa na Mungu, hatukuwa na Kristo, hatukuwa na tumaini, hatukuwa ndani ya maagano ya ahadi ile. Maana yake ni nini? Hatukuwa na mwanzo mpya, lakini Yesu akatuletea mwanzo mpya. Chochote ambacho hakina mawasiliano na Mungu, maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kimekufa. Nyutu zao za ndani hazina connection na Mungu. Ulimwengu wa roho hauna kabisa mawasiliano na huyu mwanadamu dhidi ya Mungu, hakuna. Haleluya. Mwanzo mpya, nini kilitokea? Mstari wa 13. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Unaona jinsi Yesu alivyofanya. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Tazama jinsi ambavyo Mungu anatuelezea namna alivyoleta mwanzo mpya kwenye maisha yetu.
Amina.
Hatukuwa na Kristo, hatukuwa na chochote kile.
Amen.
Sasa Mungu akaanza kuutengeneza mwanzo mpya, wanadamu hawa waanze tena kuwasiliana na mimi, hatua zao zianze kutembea katika mimi, wawe na jina la kuliita, kwa sababu hawakuwa nalo.
Amen. Amen.
Hatukuwa na Kristo, tulikosa na jina pia, tukaletewa jina lipitalo nini,
Majina yote.
ili kwalo tukombolewe, kwalo tuishi, kwalo mapepo yakimbie, kwalo watu wainuke, kwalo watu waokoke, kwalo watu wapone. Hatukuwa na chochote. Mungu akatengeneza mazingira ya kutuletea mwanzo mpya, ili tuitwe tena wana wa Mungu, sio wenye mwili, kwa sababu ukisema wenye mwili, fisi naye yumo, chura naye yumo, kwa sababu vyote hivi ni vyenye mwili. Sasa ili uitwe mwana wa Mungu, wana wa Mungu, turejeshwe katika mfanano na sura yake, ilibidi Mungu andae mazingira ya kuturejesha. Maana yake atutengenezee upya, mwanzo mpya, turejee tena.
Amen.
Haleluya. Ilibidi atutengenezee mwanzo mpya. Mstari wa 17, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Unaona sasa, kusudi la Mungu ni kumwachilia mwana ili sisi tupatanishwe na Baba. Maana yake tuwe karibu na Mungu, ndio lengo lake. Kama alivyotuumba katika namna ya sisi na yeye kuwasiliana kwa karibu, kwa karibu, maana yake ni kwamba ile hali ilikuja ikapotea, ikaondoka. Ilipoondoka tukawa hatuna mawasiliano wala ule ukaribu haupo. Tukamkaribia Baba katika Roho mmoja. Maana yake Mungu akatutengenezea mwanzo mpya. Ndivyo ambavyo tutakuwa na mwanzo mpya katika maisha yetu. Kazi ya mtu haina mwanzo mpya. Lazima mimi niwe na mwanzo mpya na mafanikio yangu yawe na mwanzo mpya. Haleluya. Lazima kila jambo liwe na mwanzo mpya. Lililokufa litafufuka, lililonyamaza litasimama tena, lililonyauka litastawi tena, maana ni saa ya mwanzo mpya.
Amen.
Mstari wa 19, maandiko yanasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji Pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Na katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Amen.
Angalia Mungu jinsi alivyoanza kututafutia mbali, kututengenezea mwanzo, tumkaribie tena, tumsogelee tena. Kuna watu ambao wanaasi, wanaanguka, wanapaswa kurejea kwa sababu kuna damu ipo inaonena mema. Maana yake watakaswe, wasafishwe, waziache njia zao mbaya, alafu Mungu awatengeneze katika namna ya upya, kwa sababu ametuachia damu bure kabisa, itutengeneze, ituoshe, itusafishe, alafu huyo mtu awe mpya, ili aingie ndani ya hili andiko nasema, mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kinachopita sio mtu, ila mtu anafanyika kiumbe kipya. Yanayopita ni mambo ya zamani yasiyompendeza Bwana, yanafutika, yanaondoka, alafu yanakaa mapya. Yapi? Torati ya Mungu inasimama ndani ya mtu, hofu ya Mungu inakaa ndani ya mtu, mapenzi ya Mungu yanatendeka ndani ya mtu, hatua za mtu zinaanza kuenenda katika yeye. Hayo ndio mapya, na ndiyo ambayo yanamkamilisha mtu kuwa kiumbe kipya. Kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yawezekana tunaabudu, tuko ndani ya Kristo, lakini mambo yetu yapo nje ya Kristo, ndio maana hayastawi. Sasa tunataka kila kitu kiwe ndani ya Kristo. Ikiwa mtu amekuwa kiumbe kipya, basi na kazi iwe mpya, biashara iwe mpya, mshahara uwe mpya, faida iwe mpya, elimu iwe mpya. Tunakuwa ni sisi ndani ya Kristo, lakini sio sisi na vitu vyetu. Musa akasema tunaondoka, hata kama kuna ukwato wa kondoo umeondoka, tutabeba tuweke mfukoni, hatutaacha chochote Misri, kwa sababu tunakwenda navyo. Tunataka sisi na vitu vyetu, sisi na vitu vyetu tuondoke.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na kawaida ya mwanadamu anaenda yeye, anaacha vitu vyake. Mwanadamu wa leo. Ndio maana kazi yako Ibilisi kakaa ndani yake, alafu wewe uko ndani ya Yesu. Biashara, aliyekaa ndani ya biashara ni Ibilisi, ni chuma ulete, ni umasikini, ni kuhangaishwa, ni ukame. Ndio hawa watu ambao inafika wakati wanamkufuru Mungu, namtumikia Bwana lakini mambo yanazidi kuwa magumu, kazi, biashara, vitu haviendi. Ulivichunguza ukapata majibu, nani aliyekaa ndani ya kazi yako na nani ambaye anaimanage kazi yako? Na ndio maana kuna ile ya kwamba kila kitu cha kwako kiweko wakfu mbele za Mungu. Maana yake ni kwamba mmiliki, mwendeshaji, mlinzi awe Mungu. Lakini umejiweka wewe. Kuna watu hapa wana upotofu ndani ya fahamu zao kwamba mimi nikikaa kwa Yesu na mambo yangu, hapana. Ndio maana kila kikija madhabahuni, sio kwa sababu kimekuja huku ndio tutakiweka wakfu. Kinaweza kikawa hapa, lakini Mungu asikitambue kwamba ni cha kwako. Ukileta kiti tusipokiweka wakfu hakijulikani mbele za Bwana kwamba huyu mtu katoa sadaka. Ukileta spika lazima tuiweke wakfu ili Mungu aitambue kwamba hii nayo inatumika kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Lazima tuwe na mwanzo mpya wa mambo yetu pamoja nasi kusonga mbele. Haleluya. Kusonga mbele. Twende tuangalie kipengele cha leo. Kipengele cha kwanza. Hapo nilikuwa bado nikifafanua title ya semina inayosema mwanzo mpya. Tuangalie kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza.
Title inasema mwanzo mpya yasema, lakini tutakuwa na vipengele kuanzia cha siku ya leo mpaka siku ya Omega. Kipengele cha kwanza siku ya leo kinasema mwanzo mpya kwa wanadamu kwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Mwanzo mpya kwa wanadamu kwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Nataka nikufundishe kitu ambacho ni siri kubwa sana kupitia msalaba. Haleluya.
Amen.
Mwanzo mpya kwa wanadamu kwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kumbuka tunazungumzia mwanzo mpya. Kuna siri kubwa sana katika msalaba. Mimi pamoja na wewe tusingekuwa hivi tulivyo bila msalaba.
Amen.
Msalaba ni sehemu kubwa sana katika maisha ya mtu. Sio tembea nalo hapa, sio huo msalaba wa kuchonga. Tunazungumzia msalaba kwa namna ya kiroho, sio kimwili. Ukatafute kijitu ulikate hivi kama jumlisha fulani alafu ufunge hapa. Haisaidii. Tunazungumzia msalaba original ambao unazungumziwa kwenye maandiko, ambao kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwao ambao wako ndani ya Yesu, ndani ya Mungu, ni nguvu za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna siri kubwa sana ya msalaba. Tunaposema msalaba, maana yake ni ishara ya ukombozi iletayo amani na uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni ishara ya ukombozi uletao uzima na amani, au amani na uzima. Hapakuwa na maana nyingine au ishara nyingine ya msalaba. Achana na misalaba kwenye makaburi huko. Nazungumzia msalaba wa Yesu, achana na hayo kwenye malalo. Kienda msalaba, msalaba, msalaba. Nazungumzia msalaba wa Yesu. Maana yake ni ishara ya ukombozi uletao amani na uzima. Sasa tulipata mwanzo mpya sisi wanadamu kwa kupitia msalaba. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kukombolewa kwetu sisi na msalaba. Wanadamu wa leo wana ile akili ya kwamba msalaba ulitenda kazi kipindi hicho, sio sasa. Msalaba hata sasa utafanya kazi mpaka mwisho wa dunia, ndio utaacha kufanya kazi.
Amen.
Mpaka Yesu atakapokuja ndipo msalaba utakapoacha kufanya kazi.
Amen.
Kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwao wanaokolewa ni nguvu ya Mungu siku hata siku.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoipatanisha kazi yako na msalaba, ujue kabisa kuna kitu kipya kitafanyika, kwa sababu kazi ya msalaba ni kukifanya kitu cha zamani kiwe kipya, ni kuharibu mauti iliyoko ndani yake, alafu na kukifufua. Maana yake ukichukua kazi yako alafu ukaitupa ndani ya msalaba, msalaba kwa kuwa hauchangamani na kilichokufa, kazi yako kama imekufa, na kazi ya msalaba ni ishara ya ukombozi, kukomboa na kuleta uzima na amani. Maana yake kazi yako inafanyiwa uzima, ufufuo, alafu inakuwa ni amani kwako. Kwa sababu ukichukua biashara ukaikutanisha na msalaba wa Kristo, lazima kuna kitu kinaitwa mwanzo mpya kitafanyika kwenye kazi yako, kwenye biashara. Sasa hii biashara ili iwe mpya, kwa sababu tunataka mwanzo mpya kwa kila kitu, kila kitu kiwe na mwanzo mpya. Mungu akatuletea mwanzo mpya kwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Sio msalaba wa kanisani, unisikilize.
Sio msalaba wa kwenye makanisa. Nasema hivi, msalaba wa Yesu Kristo. Achana na hiyo misalaba ambayo imewekwa madhabahuni. Hiyo sio ya ukombozi. Hayo ni mapambo. Msalaba wa Yesu Kristo ambao hauwezi kushikwa kwa namna ya mwili, na mpaka sasa unaishi kwa sababu huo msalaba ambao unauonaga huo hauwezi kuokoa, si ni mti. Nazungumzia msalaba ambao Biblia inauzungumzia, inasema kwao wanaopotea wanaona ni jambo la kijinga, lakini kwao wanaokolewa wanaiona nguvu ya Mungu katika huo msalaba.
Amen.
Sasa ukichukua hatua zako, ubongo wa mtoto au mtoto, alafu ukamkutanisha na msalaba kwa maombi, ninakupatanisha na msalaba kuanzia sasa. Sitaufundisha msalaba jinsi ya kukufanyia wewe. Huo msalaba unajua, kwa sababu huu msalaba wa Yesu unafahamu nini cha kukufanyia wewe. Ninachofanya mimi na kukutanisha na msalaba. Kama akili yako imelala, una kiburi, manake kazi ya msalaba ni kuviondoa hivyo vitu ndani ya mtoto wako. Kama kulikuwa na kupooza, kazi ya msalaba inaondoa, anafanyika kiumbe kiupya. Huo ndio ukombozi. Tunaposema mwanzo mpya, hatuwezi tukawa na mwanzo mpya kwa jambo lolote bila kuanza na kitu kinachoitwa msalaba. Hakuna, kwa sababu hata chanzo cha sisi kuwa hivi tulivyo ni msalaba. Haleluya. Ni nini? Ni msalaba. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18. Mstari wa 18. Maandiko yanasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Ni kitu gani ambacho ni dhaifu kwenye maisha yako? Je, ni kazi? Ni biashara? Kumbuka, msalaba ni nguvu. Maanake ni kwamba Mungu baada ya ukombozi, huu msalaba sasa ukabaki kuwa ishara, kwa sababu ndani ya msalaba kuna nguvu za kwake, amezipachika humu, ameziwekeza humu. Kila atakayejipatanisha na huo msalaba ambao unanena katika ulimwengu wa kiroho, au akapatanisha kitu fulani, lazima kile kitu kiwe na nguvu za nani? Nguvu za nani? Kama kina nguvu za ibilisi zitakimbia, kwa sababu hakuna shetani yoyote anayeweza kupambana na msalaba wa Yesu hata siku hii. Hayupo. Hayupo. Ndio maana imewapelekea watu wengi kuamini kama msalaba ni nguvu za Mungu, basi tuweke makanisani, wengine tuvae shingoni. Unavaa lakini bado unanyolewa nywele usiku na unaota mandoto mabaya. Unaona sasa shida hii, hawajaelewa ya kwamba msalaba unaoongelewa ni upi. Haleluya. Hawajajua, kwa kuwa wao wameona tu kwa habari ya msalaba, basi tutengeneze. Wale watu wanaong'ang'ania msalaba, kwa sasa msalaba ni Yesu mwenyewe. Bila Yesu ule mti ungekuwepo? Acha ule mti. Haleluya. Unaposimama ukatanua hii mikono yako miwili, sawa, niangalie, ukatanua mikono yako miwili namna hii. Hii ni nini? Nini? Ukiniangalia kuanzia hapa mpaka chini, alafu angalia hii mikono hii. Msalaba ni nani? Haleluya. Kwa sababu msalaba sio jumlisha, na hii mikono haiko hapa tumboni, iko juu, na ndivyo msalaba ulivyo. Haleluya. Kwa hiyo msalaba maana ni ishara ya ukombozi uletao uzima na amani. Ndio maana watu wengi wanaamini katika misalaba mpaka kuichonga, kutengeneza. Misalaba ya nini, si rosari ile amevaa mtu. Hapo sasa shetani hamshiki mtu.
Haleluya, haleluya. Pole kama ulipitiaga huko na bado ukawa unakemeshwa na mambo mbalimbali ya ulimwengu. Kwa hiyo lazima tutambue thamani ya mwanzo mpya, mwanzo mpya kwa wanadamu kwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Nina uwezo wa kuvichukua vitu fulani alafu nikavipatanisha na msalaba vikawa na mwanzo mpya, kwa sababu msalaba ulizaa mambo mengi sana ambayo yalikuwa faida kwetu. Namba moja, faida zilizozaliwa na msalaba, ambazo faida hizi ndizo chanzo cha sisi kuwa na mwanzo mpya. Je, katika maisha ya leo tunawezaje kuwa na mwanzo mpya, hasa kwa habari ya hatua zetu, mbali na sisi, mbali na sisi? Tumeona kwa habari ya msalaba, maana yake ni ishara ya ukombozi uletao uzima na amani. Ni kweli ndivyo ilivyo, kwa sababu kupitia msalaba tukapata uzima, kwa sababu tulikombolewa kwa huu na tukapata amani pia. Kwa hiyo unapoona msalaba ni ishara, au ukisikia neno msalaba ni ishara ya ukombozi uletao uzima na amani. Kuna faida ambazo tulizipata kwa kupitia msalaba na sisi tukawa na mwanzo mpya. Waliokuwa wafu wakawa hai. Amen. Waliokuwa wamepotea katika dhambi wakarejea. Kila mmoja akatengenezewa mazingira ya upya, ili kila mmoja awe na uhalali mbele za Mungu. Anapomwita Mungu, Mungu asikie, kwa sababu hiyo hali ilipotea. Faida zinazopelekewa au zinazoletwa na msalaba, namba moja, kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye laana ya Torati. Kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye laana ya Torati. Sasa unisikilize, ni kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye laana ya Torati. Na sisi tunatafuta mwanzo mpya, sio kwetu tu, mpaka kwa vitu vyetu, ikiwa ni kazi, biashara, elimu yako, chochote kile, uchumi wako, mifugo yako, familia yako. Tunataka mwanzo mpya kwa kila mmoja na kwa kila kitu ndani ya familia. Sasa jambo la kwanza ambalo tulilipata kutoka kwenye msalaba ni kumkomboa mwanadamu au kutukomboa sisi wanadamu kutoka kwenye laana ya nini? Ya Torati. Kazi yako iko kwenye laana, biashara iko kwenye laana, inawezaje kuwa na mwanzo mpya? Mwanao yuko kwenye laana, ukoo uko kwenye laana, unawezaje kuwa na mwanzo mpya wa kutokuwa ndani ya laana tena? Maanake wakombolewe pale, watolewe na wawekwe katika namna ya kuwa huru. Wanawezaje? Lazima uwakutanishe na msalaba, kwa sababu msalaba ulimkomboa mwanadamu kutoka kwenye laana ya Torati. Haleluya. Kwa hiyo ulikuja kutuletea mwanzo mpya. Hiyo ndiyo kazi ya msalaba au faida ya msalaba. Hauwezi ukautafuta upya mbali na msalaba juu ya jambo lolote lile. Na ndio maana watu wahangaika, mwingine kwa mganga, mwingine kwa msoma nyota, mwingine kwa wapi wapi wasihiri, maandiko yanasema wabashiri, wanahangaika kutafuta mabadiliko upya juu ya maisha yao, lakini inashindikana. Wameshindwa kujua ya kwamba mabadiliko na upya juu ya kazi, biashara na maisha na afya ya mtu ni msalaba, kwa sababu huu msalaba ulishughulika kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye laana. Kazi ya mtu imelaaniwa, tutaiweka kazi, tutaitupa kazi ndani ya msalaba, alafu tuone, je, ikiwa msalaba kazi yake ni kuziondoa laana, ni kuzitoa laana ndani yake, hii kazi itaendelea kulaaniwa kweli? Hii biashara itaendelea kuwa na laana kweli? Hebu acha nipambanishe hiyo laana na huu msalaba wa Yesu, kwa sababu msalaba kwa wanaoamini na wanaokolewa, msalaba ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Kumbe Mungu aliwekeza nguvu zake kwenye msalaba. Maana yake ni kwamba Unapochukua kilicholaaniwa alafu ukakipatanisha na msalaba, laana inaondoka, kinabaki huru, kinabaki huru. Maana yake tayari hapo kimeshakuwa na mwanzo mpya. Kuanzia wakati huo hakitakuwa na laana tena. Kuanzia wakati huo mwanao hatakuwa kwenye laana. Kuanzia kipindi hicho ndugu yako hatakuwa kwenye laana tena. Shika msalaba katika ulimwengu wa kiroho, mwambie Yesu msalaba wako, na umpokee mtu huyu aliyelaaniwa ndani yake, ana laana za uzao wa mababu, kwa sababu kwenye huo msalaba kuna nguvu ya Mungu, kuna damu pale isiyoisha, damu ya Yesu. Maandiko yanasema tukapata neno la upatanisho kwa huo msalaba. Maanake tukapatanishwa, tukawa watu nyumbani mwake Mungu, tukamkaribia Baba katika roho mmoja. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3. Wagalatia sura ya 3. Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 13. Maandiko yanasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Tarudia tena kuanzia mstari wa 11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria. Na kazi ya msalaba ni kututoa katika laana ya torati. Sasa usichanganywe kwa kusikia laana ya torati. Laana yoyote ile, laana yoyote ile inaweza ikakaa kwenye biashara, kwenye mikono yako, ikakaa kwenye miimo ya milango yako, laana yoyote ile. Sasa ninawezaje kuwa na mwanzo mpya? Au hii nyumba yangu inawezaje kuwa na mwanzo mpya isiwe katika laana? Nitarudia tena. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Nitamalizia na huo wa chini hapo upate maana nzuri, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie, maana yake iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa laana inapokaa mahala popote pale, mbabe wake ni msalaba. Kutanisha na msalaba.
Amen.
Chukua kila kitu cha kwako, alafu peleka wapi? Chenye laana, laana itakimbia. Kila kitu beba, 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 soma, weka huko. Mwambie Bwana, msalaba wako na ukutane na hivi vitu. Kuna madunguli huko, kuna virago gani, wewe sukuma huko. Alafu utaona jinsi ambavyo kila kimoja kitaondolewa katika hali mbaya, kitaondolewa katika kufungwa, kitaondolewa chini ya torati au laana na kuwa huru. Haleluya. Nani ananielewa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tutumie msalaba ili tupate mwanzo mpya.
Amen.
Hautaweza kupata mwanzo mpya kama usipotumia msalaba.
Amen.
Watu wengi hatuutumii. Yaani msalaba tumechukua ya kwamba miaka 2000 iliyopita ndio ulifanya kazi, sio sasa.
Maandiko anasema kwao wanaokolewa ni nguvu ya nani? Kila siku msalaba unaokoa watu na kwao ni nguvu ya Mungu. Kila siku, yaani kuanzia sasa na kuendelea, ni msalaba wa Mungu unafanya kazi, kwa sababu huu msalaba ni ishara ya ukombozi uletao uzima na amani kwenye maisha ya mtu. Haijalishi ni kwenye kazi, kwenye sekta zozote, msalaba wa Yesu ukikutana na hicho kitu na hayo maisha yako, msalaba ukakutana na kazi yako, inakombolewa, inakuwa hai, maanake inatolewa kwenye kufungwa, kwa sababu msalaba ni ishara ya ukombozi. Haleluya! Hatuwezi tukawa na mwanzo mpya kama tusipotumia msalaba. Namba 2, msalaba. Tunatafuta mwanzo mpya. Yesu alituletea mwanzo mpya kwa kupitia msalaba, au Mungu alituletea mwanzo mpya kwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Namba 2, kutusaidia kuishinda dhambi. Kutusaidia kushinda nini? Kuishinda dhambi. Kutusaidia kuishinda dhambi. Msalaba ulitupa faida ya kuishinda dhambi. Tusingeishinda bila msalaba. Haleluya. Baya lolote ambalo liko kwenye maisha yako na mahala popote, dhambi sugu ndani ya watu, kwa sababu kuna mtu misugu kweli kwenye kuasi. Kwa sababu kazi ya msalaba inamsaidia mtu kuishinda dhambi. Haleluya.
Amen.
Yohana wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 8. Maandiko yanasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, lakini ni kwa msalaba. Haleluya.
Amen.
Atendaye dhambi ni mwana wa nani? Kwa hiyo tulitoa mwanzo mpya na Yesu Kristo kwa kupitia msalaba. Kumbe inawezekana. Kumbuka tunazungumzia mwanzo mpya kwa njia ya msalaba. Hivyo inawezekana chochote, sio tu mwanadamu. Unajua watu wamebaki katika hali ya ufinyu kwamba kila kitu cha Mungu kinamhusu mwanadamu tu. Hapana, hata maisha yetu na vitu tulivyo navyo vina uwezo pia wa kuingia ndani ya ukombozi vile vile. Na ndio maana hapo mwanzo nikasema hivi, sisi ndio tuko ndani ya Kristo, lakini kazi zetu na mafanikio yetu yako nje na yeye, kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunaamini ukiwa wewe tu ndani ya Yesu basi tayari kila kitu kilikuwa ndani ya Yesu. Hapana. Na ndio maana leo hii watu wengi wameokoka ndio, lakini bado wanapitia changamoto na bado pia biashara zao ni ngumu, kazi ni ngumu, maisha bado ni magumu na wameokoka. Haleluya.
Amen.
Sasa ikiwa msalaba ulituletea faida ya kutusaidia kuishinda dhambi, maana yake ni kwamba ulifanyika chanzo cha mwanzo mpya kwenye maisha yetu, ili tuwe na mwanzo mpya kwa kila kitu. Jambo lolote ambalo limesimama ndani ya maisha yako likawa dumavu, kwa maana haliondoki, lishike hilo jambo pamoja na udumavu wake, weka kwenye msalaba. Naongea na mtu anayenielewa?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Namba 3, msalaba wa Yesu Kristo umetulipia gharama ya dhambi zetu. Msalaba wa Yesu Kristo umetulipia gharama ya dhambi zetu. Msalaba wa Yesu Kristo umetulipia gharama ya dhambi zetu. Umetulipia gharama ya dhambi zetu. Mtu yoyote alipotenda dhambi kipindi kile, ilipaswa kulipa gharama kwa kipindi cha Agano la Kale. Kwa mfano, watu ambao walitenda dhambi ambao wamesoma kwa habari ya Torati vizuri ndio watanielewa. Ilibidi watoe vile ambavyo Mungu alielekeza, mwanadamu sio mwaka mmoja, Kondoo mume si wa muda gani, kwa ajili ya kuwa sadaka ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zao. Kwa hiyo walitoa gharama, lakini Yesu alipokuja yeye akasimama badala ya sisi kutoa zile sadaka za upatanisho za sisi kusamehewa. Kwa hiyo akatutengenezea mwanzo mpya kwa yeye kufanyika gharama, akatulipia ili sisi tuwe huru. Haleluya. Ili sisi tuwe huru. Maana yake ni kwamba tulitengenezewa mwanzo mpya. Leo nitaanza zaidi na mwanadamu, lakini kwa kadri ya kuendelea tutagusa na maisha yetu na kutengenezea mwanzo leo wa wewe kuelewa, ili huko tunapoendelea tuwe tunapata na muda wa kuomba zaidi. Haleluya. Msalaba wa Yesu Kristo umetulipia gharama ya dhambi zetu. Maana yake ulitutengenezea mwanzo mpya, na hakuna mwanzo mpya kwa maisha ya mtu asipojikabidhi msalabani. Haipo. Kwa sababu kazi ya msalaba ni kubeba ubaya wa mtu alafu kumwacha mbali na dhambi, kuitoa huzuni, kuibeba huzuni, alafu yenyewe inamwambia haya, uwe na amani. Msalaba unatoa laana, alafu wenyewe unakwambia haya, uwe na baraka. Msalaba unatoa vifungo, unakwambia haya, uwe huru. Unatoa kukataliwa, haya, nenda kapatane, nenda kakubalike. Haleluya.
Amen.
Namba 4, msalaba umeachilia kibali cha kuingia patakatifu pa patakatifu. Msalaba umeachilia kibali cha kupaingia patakatifu pa patakatifu. Angalia kwa makini, unaandika pa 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 nyingi. Hatuneni hapa. Msalaba umeachilia kibali cha kuingia patakatifu pa patakatifu. Patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Haleluya. Patakatifu pa patakatifu. Huu ni msalaba. Waebrania sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 8. Nakupa msingi leo, lakini kesho tutasonga mbele. Kikubwa zaidi katika semina hii nataka uelewe, lakini pia tufanye maombi yenye nguvu. Namba 5, msalaba ulizaa watumishi wapya. Ulizaa nini? Watumishi wapya. Ndio maana maandiko yanasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, ambao hamkuwa na rehema, sasa mmepata nini? Kwa nuru yake ya ajabu. Msalaba ulizaa watumishi wapya. Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 10. Haleluya. Haleluya. Lazima utambue mwanzo mpya. Tutagusa kwa habari ya mwanzo mpya kwenye maisha yako, mwanzo mpya kwenye uchumi, mwanzo mpya kwenye afya ya mtu. Inawezekana umekaa kwa muda mrefu unasumbuliwa na kitu fulani. Tutamwambia Bwana, achilia mwanzo mpya wa kupona kwake, kwa sababu akipona huo ndo mwanzo mpya, kuanzia sasa siumwi.
Amen.
Bwana, mtu huyu amehangaika na ukame na umaskini, achilia mwanzo mpya kwenye maisha yake. Anahama kwenye umaskini, anaingia katika kufanikiwa. Mwanzo mpya. Alikuwa haelewi darasani, sasa anaelewa. Alikuwa anafeli, sasa anafaulu, kwa sababu kazi iliyopo ni mwanzo mpya kwa kila kitu. Nikifanya hiki akiende, basi kikaende. Haleluya. Hayo tutakutana nayo kuanzia kesho, na tutakuwa tukiomba zaidi. Haleluya. Mwanzo mpya.
Hatutaki kutembea na mambo yale yale ya zamani, uhaba, ufinyu, kutokuendelea, kuwa watu wale wale, tumedumaa, haturefuki, hatuongezeki. Nazungumzia kiroho, mambo hayaendi. Tuhame pale, tuwe na mwanzo mpya. Kama ni hatua ionekane, kanisa liwe na mwanzo mpya, kuomba kwako kuwe na mwanzo mpya, kunena kwa lugha iwe ni mwanzo mpya, ufahamu wako uwe na mwanzo mpya, akili yako iwe na mwanzo mpya, kufundisha kwako kuwe na mwanzo mpya. Tusikaririwe. Fulani waga anafundisha hivi, fulani waga yeye akaanza kuomba, hata ukimsikia mbali unajua tu kabisa huyu ni fulani, maombi yake yanajulikana. Tuwe na mwanzo mpya. Yesu kila alikokuwa akienda walikuwa wanashindwa kumwelewa, mbona leo kaja tofauti? Walishindwa kumkariri, hakuwa na njia moja, kwa sababu yeye kila siku ni mpya, ni mpya. Sisi tumedumaa, kuna sehemu tumedumaa, kuna maeneo yamedumaa, kuna vitu vimedumaa, kuna mambo fulani yamedumaa. Lazima tuyatengenezee mwanzo mpya ili yainuke tena. Wakituona watu kule waseme huyu ana Mungu, huyu anaomba, huyu. Ukitoa tu ile sauti kwa naongea nao, unajua kabisa huyu ni muombaji, huyu anamjua Mungu huyu. Sio wewe unaongea kwa matatizo kuliko mataifa unayemsimulia. Unajua, yaani unaongea unasikitisha kuliko yeye ambaye hana Mungu, yaani hamjui Bwana na wala Yesu hajakaa ndani yake. Haleluya. Unaenda kuomba msaada kwake. Kwa sababu hatuna mwanzo mpya. Maandiko yanasema kupitia sisi tukawe chachu na chumvi ya wengine. Wakikuona wewe waseme hivi, Mungu gani unayemtumikia? Nataka nimjue na mimi. Nataka nimfahamu. Si ulikuwa unaumwa wewe, mbona sasa hivi ni mzima, hauongei mambo ya ugonjwa. Imekuwaje? Nina mwanzo mpya upi wa afya. Bwana amenirejeshea, amenitengeneza, nimekuwa mpya sasa. Siumwi tena. Kulikuwa na historia ya ugonjwa fulani kwenye familia, lakini siku hizi imefutika kwa sababu Bwana ametengeneza mwanzo mpya. Siku hizi kuna nini? Familia hii ni wazima, ndio habari iliyopo. Hakuna tena ile shida ya muda mrefu, kwa sababu Mungu anatengeneza mwanzo. Huo ndio mwanzo mpya ambao tunautaka. Kama kuna vitu vya muda mrefu vinafanya nini? Lazima tuviondoe, alafu kae mwanzo mpya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubarikiwe. Kwa leo nitaishia hapa.